Kwanza kabisa tukio hili la uvishaji wa nishani ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwetu sisi tumelipokea kwa furaha kubwa na shukurani kubwa kabisa, kwa sababu ni jambo la heshima kubwa sana kwetu tangu idara ya uhamiaji ianze na tangu tupate uhuru wa nchi hii mwaka 1961. Kwa hiyo kwa kweli limeleta morali, limeleta ari, na maafisa na maaskari wote ni furaha isiyo kifani. Katika miaka 60 ya Muungano, kwa kweli kuna mambo makubwa sana yametokea katika idara ya uhamiaji. Kwanza kabisa ukiangalia ni kuboresha huduma za uhamiaji kwa wananchi na wageni wanaokuja Tanzania. Na mpaka sasa tulipofikia huduma zetu kimataifa zimeongezeka na zimepanuka na zimekuwa za kisasa kabisa za kiteknolojia. Uhamiaji tunatumia uhamiaji kutoa huduma kwa mtandao. Kwa hiyo wananchi popote walipo na hata wageni popote walipo wanapata huduma zetu kwa rahisi na kwa bei nafuu isiyokuwa na usumbufu kabisa. Lakini pia ukiangalia maboresho makubwa kabisa yamefanyika ndani ya idara ya uhamiaji, ukizingatia na stahiki pia za watumishi na maafisa na askari wote. Kwa kweli hatuna maneno mazuri ya kuishukuru serikali, hasa awamu ya sita ya awamu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu.
Kwanza tunapaswa tuelewe kwanza katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, kwa upande wa Tanzania Zanzibar tumekuwa tumejipanga hasa hasa kwenye miradi ya maendeleo. Kama mnavyojua huko nyuma huko ilikuwa tuna ufinyu wa majengo ya ofisi, tulikuwa na ufinyu wa majengo ya makazi. Kwa hivyo tunapokuwa na makazi yanayojitosheleza, maofisi yanayojitosheleza, ni kusema kwamba huduma zetu nazo zitaboreka. Kwa hivyo ina maana kama kulikuwa na changamoto ya utendaji kazi, kwa maana huduma zenyewe zilikuwa ni hafifu kutokana hatuna vitendea kazi. Kwa hivyo mara tukishakuwa na majengo hayo, na hivi sasa tunayo, tunaendelea nayo, tunajenga mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati tunajenga jengo, tukienda mkoa mjini Magharibi hapo Unguja lipo, na kaskazini Pemba tunajenga. Kwa hivyo ni kusema tunazidisha huduma. Wakati majengo yapo, haina sababu kwamba mtu atoke mikoani kuja ofisi kuu ya uhamiaji Zanzibar kuja kufuata huduma. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho cha miaka mitano hiki tunakusudia kwamba kabla kufika 2030 iwe uhamiaji Zanzibar imeboreka katika fani zote, katika kuwaletea maendeleo wananchi au serikali kwa ujumla. Na tunapofanya hivyo tutakuwa tumezidisha mapato ya uhamiaji kwa Tanzania.
Naitwa Kamishna Msaidizi Ramadhan Hamis Makame, afisa wa uhamiaji kutoka Afisi Kuu ya Uhamiaji Zanzibar. Hapana budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo katika hafla hii adhimu ya leo tukiwa katika hali changamfu na furaha. Kiujumla katika kwa nishani hii naweza kuzungumzia katika vipengele vitatu muhimu. Kwanza nazungumzia tunza hii kama kwa idara ya uhamiaji, ikiwa tukio hili la kutunukiwa nishani hizi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maafisa wa uhamiaji ni mara ya kwanza. Kwa kweli hii imetupa hadhi wa uhamiaji wote kujiona nasi tumeweza kutunukiwa nishani hii. Kwa kweli ni faraja kwangu mimi kuona utendaji wangu binafsi umepimwa na kuonekana na kuwa na vigezo zaidi kwa kuzingatia nishani nilizopewa. Kwa mfano nishani ya utumishi uliotukuka, nikiwa miongoni mwa nilionekanwa kwamba ni mtumishi nina utumishi uliotukuka, pia nikapata nishani ya Muungano. Kwa hadhi hii kwa kweli kibinafsi yangu nazungumzia kama ni tunza. Lakini aidha katika nafasi ya tatu pia nashukuru wafanyakazi wenzangu na idara kwa jumla na watu walionipa mashirikiano katika utendaji wangu wote, kwa sababu sio kama mimi peke yangu tu ningeweza kuipata tunza hii, bali kwa sababu ya kuwepo na wenzangu na mashirikiano na muda wote ule tukaweza kushirikiana mpaka nikaonekanwa. Nashukuru kwa hilo. Asante.
Kwa jina naitwa Mkaguzi Joha Mohamed Idi. Nimeipokea kwa furaha nishani hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vile itanipa kama ni chachu ya kuweza kufanya majukumu yangu ya kila siku na kuendelea kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa.